Na moja kwa moja kutoka studio zetu Tabata, Dar es Salaam, ni tarehe 20 mwezi wa 12 2021, na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Nusu saa ya kujua kipi kimejiri ndani na nje ya Tanzania, na nikusihi tu wakati huu uko nasi, utakuwa nami Hashim Ibwe kuanzia sasa mpaka mwisho. Na moja kwa moja tuanzie Tanga ambako klabu ya Coastal Union ya jijini Tanga imeendelea kula mema ya ligi kuu ya NBC kwa kupata ushindi wa pili mfululizo, ambapo hii leo wakiwa ugenini katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume wamepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Biashara United. Hii hapa ripoti kamili.
Cheza katika nafasi Musa Said Athman. Cheza mpira mrefu Sembi, oh, maridadi kweli kweli. Haji Ugando sasa. Haji Ugando! Wow, kitu.
Goli la Coast limefungwa na Haji Ugando ambaye baada ya kufunga akabubujikwa na machozi kwa kuwa hilo ndo goli lake la kwanza msimu huu, hivyo akapata hisia mchanganyiko, furaha na uchungu.
Unajua mpira ni mchezo wa nafasi. Sasa unamshukuru Mwenyezi Mungu pale ambapo unapata nafasi alafu unaweza kusaidia timu, ni kitendo ambacho yani furaha uliokuwa nayo sometimes unashindwa kuielezea kwa vitendo, unabaki unatoa machozi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilikuwa na struggle sana kupata nafasi, leo nimepata nafasi, nimefunga. Kwa furaha yangu ndio ilipelekea kuona machozi.
Huu ni ushindi wa tatu wa Coastal Union ndani ya mechi sita za mwisho, akishinda tatu na kutoka sare mechi tatu. Mara ya mwisho Coastal Union kupata machungu ya kufungwa kwenye ligi ni Oktoba 17 walipofungwa bao 1-0 na Ruvu Shooting, na baada ya hapo Coast wamekuwa wakigawa dozi au kupata sare. Kwa ufupi, wanakula raha za ligi kuu. Wakati riziki ikiwa imewafungukia Coastal Union, Biashara mambo ni magumu. Biashara timu ngumu kufungwa hasa nyumbani, lakini hali imekuwa tofauti mbele ya Coastal Union. Biashara imekuwa na mwenendo wa kusuasua, ambapo hii ni mechi ya sita na kwenda pasina kupata ushindi. Mara ya mwisho Biashara kupata ushindi kwenye ligi kuu ya NBC ni Oktoba 27 walipowafunga Prison mabao 3-0. Baada ya hapo Biashara imekuwa ikiambulia sare au kipigo. Kocha wa Biashara Patrick Odhiambo akiwa na sura ya kukata tamaa anasema kinachomwangusha ni wachezaji aliyowasajili, lakini mpaka wa leo hawajapata vibali.
Imekuwa ngumu maanake unaona tunapata a lot of chances, lakini mtu wa kufunga bao ndio hakuna. Kuna mastriker wale niko nao hapa, lakini bado hawajasajiliwa kwa timu. Akina Deogradas alitoka na nini ni mgonjwa, so we cannot play without strikers. Kama mastriker wako wapo wanafanya mazoezi, hawana vibali, hawezi cheza, then we cannot win a game and we cannot continue like this. Hatuwezi endelea hivi, manake hata mimi na kwa disappointed, nina wachezaji wapo lakini hawezi cheza, hawana vibali.
Baada ya kupokea kichapo hicho, Biashara anaianza safari ya kwenda kula Christmas Dar es Salaam, ambapo Disemba 26 watacheza mchezo wa raundi ya 10 dhidi ya Yanga.
Tukisalia hapa, mashabiki wa timu ya Biashara United Mara wamesikitishwa na matokeo yanayotokea kwenye timu yao, huku wakiutaka uongozi kutazama zaidi nini chanzo cha matokeo hayo. Kauli hizo zimetolewa baada ya mchezo dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Karume mjini Musoma, na timu ya Biashara kukubali kipigo cha goli 1-0 kikiwa ni kipigo cha pili kwenye uwanja huo msimu huu.
Hali ya timu yetu sio nzuri kivile, tunashindwa kuelewa ni nini shida, ni kwenye timu, management ya timu au uongozi kwa ujumla, sielewi kwa kweli.
Mimi nadhani tusiingie kwenye mgogoro kwamba kocha wetu sio mzuri sana. Mimi naweza nikasema kwamba management inatakiwa ijiuzuru, make hawatoka timu ligi imeanza hawajakaa na wachezaji hata siku moja. Wachezaji wanadai posho zao hawajawalipa.
Mimi kwa kweli naipenda sana Biashara kutoka imebanda mzimu mpaka sasa hivi, lakini nakero na kitu kimoja, kila siku tunatoa sare nyumbani, tumechoka.
Ni hayo kwenye mchezo wa Coastal Union dhidi ya Biashara. Siku mbili baada ya kuahirishwa kwa mchezo wa Simba na Kagera Sugar, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu amewashangaa wale wanaobeza kuumwa kwa wachezaji wa Simba kwa madai eti waliwakimbia Kagera Sugar.
Mangungu amesema utani upo, lakini sio kwenye vitu vya msingi kama afya za wachezaji. Pia Mangungu ameongeza kuwa kama wasingekuwa na mpango wa kucheza mechi hiyo wasingeingia gharama za kusafiri hadi Bukoba, huku akisisitiza kwamba Simba ni timu kubwa na haiwezi kumwogopa yeyote anayeshiriki ligi kuu.
Bahati mbaya timu yetu imeshindwa kucheza mchezo wa Jumamosi kutokana na sababu ambazo hazikuwa katika mamlaka ya Simba. Kwa hiyo kwanza tunaomba radhi, lakini pia tunawashukuru wale wote ambao wanaombea wachezaji wetu waweze kurudi katika hali ya kawaida. Mambo kama haya kwa nchi yetu yanapotokea, mara nyingine wengine wanachagiza kwa utani, wengine wanachagiza kwa maskhara. Simba ni timu makini, na niseme tu kwamba lililotokea ni jambo ambalo lilikuwa nje ya mamlaka yetu, kwa maana kwamba ni mambo ya Mungu na pia ni maradhi ambayo yameweza kujitokeza ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kila mmoja alichukue katika uzito wake, lakini kimsingi hatuwezi kuogopa kucheza na timu kama Kagera, na hatuwezi kutumia nguvu, gharama kuitoa timu hapa na kuipeleka mpaka Bukoba alafu tuanze mambo ya kuvutana. Na ni jambo zuri kwamba nchi yetu hii sasa ifike wakati tuanze kujadili mambo yenye msingi na tuondokane na fikra. Tunapokaa tunaanza kujadili mambo madogo madogo ambayo hayana msingi wa kujenga nchi, kwa kweli hata huo ukuaji wa mpira wenyewe utaleta matatizo.
Katika hatua nyingine, Mangungu ameelezea maendeleo ya kampeni ya kuchangia ujenzi wa uwanja wa Simba ulikofikia.
Wana Simba wengi wamehamasika na wanaendelea kuchangia. Kuna maboresho ambayo tutatolea taarifa ndani ya wiki hii. Haswa tunaandaa mtaratibu ambao utaonyesha kila anayechangia na kiasi alichochangia kitakuwa kinaonekana wazi, ili kila mmoja aweze kujiridhisha kwamba mchango wake umepokelewa. Tunaangalia pia namna ya kuweza kuandaa utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata receipt, kwa maana stakabadhi kwa fedha ambayo ameitoa. Na zaidi ya hapo kuna matukio kadhaa ambayo yatafuata baada ya kuwa tumeshazindua kampeni hiyo ya uchangiaji. Yapo maswali ambayo wengine wanajiuliza, kwa nini hatujaona ramani, kwa nini hatujaona hivi? Sisi tunaona kwamba ni vizuri tukawa na fedha alafu tukaanza utaratibu huo. Ramani zipo, tulishaziandaa siku nyingi na ziko katika hatua za kupitishwa sasa kwenye mamlaka ili ziweze kuthibitishwa kama zinakizi viwango, na baada ya hapo tutazitoa ramani. Tunaamini zaidi kwenye uhalisia kulikoni kutengeneza sinema kama wengine wanavyotengeneza, mara wametoa ramani hii, mara wametoa hivi, mara wametoa picha za mkandarasi wamesaini naye. Sisi hapana, sisi tunabaki kwenye ukweli kwamba tutakapokuwa tayari tutatoa ramani na tutaanza ujenzi moja kwa moja.
Naye mwanachama maarufu na mfadhili wa zamani wa klabu ya Simba Azim Dewji anasema kwa hakika amesubiri kwa miaka mingi ujenzi wa uwanja wa Simba na kusema bilioni 30 za ujenzi wa uwanja huo ni nyingi, lakini kwa umoja wa wanasimba ni pesa kidogo.
Kwa kweli hata kwangu mimi ilikuwa na dhamira ya miaka mingi sana, kabla miaka labda 30, wakati nilikuwa najaribu kuwasaidia Simba tuwe na uwanja wetu, lakini siku zile ilikuwa sio kampuni, ilikuwa ni klabu, kwa ilikuwa inakuja vigumu kuweza kuwa na klabu, kuwa na uwanja. Lakini naambia wapenzi wa Simba kweli hata hii klabu ya zamani ilijengwa na wanachama, haikujengwa na uongozi au kujengwa na mfadhili. Kujenga uwanja ni rahisi. Nitawaambia tunaweza tukaona kwamba bilioni 30 ni hela nyingi sana, lakini tukijipanga ni hela ndogo sana. Nasema hela ndogo kwa ajili naamini Simba wanaweza kuwa na wapenzi kati ya milioni 15 na 20. Sasa tuache milioni 15 na 20, ukichukua bilioni 30, tukiwapenzi milioni 6 peke yake, wakiwa wanachanga shilingi 500 kwa mwezi, tutapata hizo bilioni 30. Jambo la pili, nilikuwa natoa ushauri tu kwamba viongozi wanaweza wakazungumza na benki wakakopeshwa hizo hela ya kuanzia Hiyo kazi ya kujenga uwanja wakati wanachama wanajitayarisha kuanza kuchanga hizo hela. Kwa hiyo pesa ambayo wanachukua kutoka benki zitakuwa zimerudisha na mchango ya wanachama. Kwa hiyo wanachama wajue kwamba viongozi wamechukua tu kwa kuamini wanachama kwamba wataweza kuchanga hiyo hela kiasi kidogo ili wasije wakaingia kwenye deni kubwa. Maana bilioni 30 ni pesa kubwa, ingawa nasema kuitafuta sio kazi kubwa sana.
Naam, klabu ya Yanga nayo imerejea Dar es Salaam hii leo akitokea Sumbawanga kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tanzania Prison. Katika mchezo huo ambao Yanga walipata ushindi wa magoli 2-1 na hivyo kuendelea kusalia kileleni. Baada ya kuwasili, wachezaji wa Yanga wamepewa mapumziko ya siku mbili na Disemba 22 watarejea kambini kuendelea na maandalizi ya mechi ijayo dhidi ya Biashara United itakayopigwa Disemba 26 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya KMC na Simba utakaopigwa dimba la Ali Hassan Mwinyi Tabora, mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Batilda Burian amesema serikali ya mkoa imeuthamini na kuheshimu uamuzi wa klabu ya KMC kuchagua uwanja huo ili uwe sehemu ya mchezo wake na Simba na kuzihakikishia timu zote mbili zitapewa ushirikiano wa kutosha kwa mashabiki watakaojitokeza kwa wingi kushuhudia mchezo huo. Dr. Batilda ametembelea uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora na kukagua maandalizi ambayo yapo katika hatua ya mwisho kuelekea mchezo huo.
Sisi kama mkoa tunashukuru sana. Kwanza tunashukuru sana TFF chini ya uongozi mahiri wa mwenyekiti wetu Wallace Karia, lakini vile vile tunashukuru wenzetu wa KMC kwa sababu walivyotuletea maombi ya kutaka kutumia uwanja wetu. Sisi kama mkoa, lakini vile vile wamiliki wa uwanja Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa TFF mkoa, tulikutana kwa pamoja na tukalipokea, tukaona ni jambo zuri kwa sababu wakati na sisi kama Tabora tunajipanga kuwa na timu ambayo itafika katika ligi kuu, tuweze kukaribisha timu ambayo imeichagua mkoa wetu na uwanja wetu. Kama mnavyojua uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi ni katika viwanja bora Tanzania. Ni kiwanja cha pili ukitoa kiwanja cha Benjamin William Mkapa, lakini ni kiwanja cha kwanza ukiangalia katika viwanja vyote vya mikoa yetu hapa Tanzania, mbali na hicho cha Benjamin Mkapa. Kwa hivyo tumefurahi, na nyinyi mtakumbuka tulikuwa na mechi kama hii kama miezi mitatu iliyopita ambapo Biashara United ilicheza na Yanga na ikawa mechi nzuri sana. Na wananchi kwa kweli, kama mnavyojua Tabora iko katikati na iko kimkakati, walitoka watu kutoka Dar es Salaam, kutoka Kigoma, Katavi, Mwanza, maeneo yote ya Tanzania walijaza uwanja vya kutosha. Tuna imani kupitia sasa matangazo haya kwamba kutakuwa na mashabiki wengi ambao watakuja kwa ajili ya kuona timu hii ya Simba Sports Club ikicheza na KMC. Na sisi kama Tabora tumefurahi kwa sababu KMC imetukubali na ikaamua sasa itumie uwanja wetu kama uwanja wao nyumbani.
Punde umetoka kumsikia mkuu wa mkoa wa Tabora akizungumza juu ya mchezo wa KMC na Simba Sports Club. Na mimi nakusihi uendelee kusalia nasi, tutarejea hapa baada ya muda mfupi. Mimi ni Hashim Ibwe na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Nikushukuru kwa kuendelea kubaki nasi. Huu ni Mshikemshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Tukiwa bado hapa nyumbani kwenye habari za michezo, tunaangalia zaidi kuhusiana na masuala ya usajili kipindi hiki ambacho dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Mchezaji Dennis Nkane wa Biashara United amethibitisha kupokea ofa kutoka timu mbalimbali ikiwemo Young Africans, na viongozi wapo kwenye mazungumzo ya kukamilisha dili miongoni mwa ofa alizopokea. Nkane Kinda aliyeibukia Biashara msimu uliopita ameonyesha kiwango bora akiwa na timu hiyo kiasi cha kuwavutia wananchi na kutuma ofa ya kutaka kumsaini. Nkane amezungumza na mwenzetu Augustine Mgendi hii leo baada ya mchezo kati yake na Coastal Union, na hii ni sehemu ya mazungumzo yao.
Kikubwa tumetoka uwanjani salama. Nadhani makosa ambayo yametokea mwalimu ameyaona. Tutaporudi uwanja mazoezi Tutafanyia marekebisho. Kikubwa ofa nilisikia, lakini nadhani management yangu ambayo inanisimamia mimi kama mchezaji nadhani ndo ipo kwenye process hizo, lakini muda mwafaka utapofika nadhani taarifa kamili itatoka. Kwa hiyo naweza kusema tu ni swala la muda, lakini kikubwa naweza kusema malezi niliyopata biashara ni malezi mazuri. Mimi kama mchezaji nafurahia kuwepo hapa. Nasema ni hivyo tu, ni swala la muda.
Ni suala la muda. Chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA kimefanya mkutano mkuu wa mwaka kujadili maendeleo ya soka katika mkoa wa Dar es Salaam. Mkutano huo ukifanyika jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na makamu wa pili wa rais ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto. Katika hotuba yake kwa wajumbe wa mkutano mkuu, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam Lamek Nyambaya ameelezea mikakati ya chama katika kuinua soka la vijana, soka la wanawake pamoja na ligi ya mkoa. Katika kuboresha ligi ya mkoa, Nyambaya ameahidi kuanza kuwalipa waamuzi wa ligi hiyo ili kuongeza ufanisi zaidi kwenye majukumu yao.
Katika mkoa wa Dar es Salaam tutajitahidi kuendeleza mpira wetu wa mguu kwa soka la vijana, na bahati nzuri mimi ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa soka la vijana Tanzania, na hili jambo sasa linahusu mkoa wa Dar es Salaam. Na hata jana nilikuwa Kinondoni kuzindua mashindano ya under 17, ni moja wapo kuendeleza mpira katika soka la vijana, na Ilala pale wameniambia wiki ijayo tunazindua, tukija Kigamboni tunazindua. Kwa hiyo wote hapa kama DRFA tushakubaliana tuwekeze nguvu kwenye soka la vijana, na mwitikio umekuwa mkubwa sana, na mimi kama mwenyekiti nimekubali kutoa kila aina ya mali inayotakiwa ili nifanikiwe katika soka la vijana.
Wanasema kidole kimoja kivunji chawa, lakini pamoja na nafasi ulionayo na uwezo kidogo ambao uko nao unaweza ukasupport kwa njia moja au nyingine, lakini wilaya ziko nyingi na watu wana uhitaji mkubwa. Nini wito wako kwa makampuni na taasisi zingine kuhakikisha wanaunga mkono juhudi ambazo umezionyesha kwamba utazianza nazo msimu ujao?
Kuna kwenye ufadhili nadhani katika hotuba yangu nilikwambia tumeanza maongezi na baadhi ya kampuni, na juzi hapa nilikuwa naongea na watu wa GSM na nime propose yangu ni kuendesha ligi katika mkoa wa Dar es Salaam, na kweli wameonyesha nia kutupa udhamini katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, tuweze vijana wengi waweze kucheza, ligi iweze kuchezwa. Na changamoto nyingine ambayo nimeenda kuona katika ligi yetu ya Dar es Salaam ni marefari. Na mimi kama mwenyekiti kupitia na wadhamini ambao nimeongea nao, nataka niwekeze nguvu niweze kwanza marefari walipo hela. Walipo hela, najua kushalipwa hela watakuwa wanatenda haki katika kuchezesha hizi ligi, na kuchezesha haki maana yake tutapata timu nzuri, tutakuwa na ligi yenye ushindani na tutapata matokeo mazuri, na vijana kwa kweli kila mtu atafurahi nini maana mpira katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Timu ya vijana ya mpira wa miguu ya Azam FC chini ya umri wa miaka 20 imeibuka mabingwa kwenye mashindano ya kimataifa ya vijana ya East Africa Chipukizi Cup 2021 kwenye msimu wa 12 baada ya kuifunga timu ya Future Stars mabao 3-0. Mwanamichezo wetu Ramadhani Mvunge kutoka Arusha alihudhuria fainali hiyo na hii ni ripoti yake.
East Africa Chipukizi Cup msimu wa 12 ni mashindano ambayo yalianza Desemba 14 mwaka huu, yakihusisha timu za soka la vijana na watoto za umri chini ya miaka 7 hadi chini ya miaka 20. Katika fainali za michezo hii, vijana wa Azam FC wanachukua kombe ikiwa ni mara ya pili mfululizo baada ya mwaka 2020 kufanya hivyo.
Mashindano ni mazuri, mashindano ni mazuri kwa sababu kuna timu nyingi sana ambazo zilikuwepo za nje ya nchi na za hapa Tanzania ambazo zilikuwa zinashiriki katika mashindano. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwenye mashindano haya ni wenzetu wanawekeza sana kwenye watoto wadogo kuliko sisi ambao tunaangalia. Ukiangalia timu nyingi za Tanzania, kategori ambayo imeleta ni kategori za juu zaidi, under 17 na under 20. Lakini ukiangalia timu za wenzetu za Uganda, za Kenya, zimeleta timu nyingi sana za watoto wadogo kutoka huko chini miaka 5 mpaka kufika miaka 15.
Ushindani ulikuwepo, changamoto ilikuwepo, ushindani ni mzuri. Kila timu ilikuwa inataka kuchukua ubingwa.
Anzishwe mashindano mengi ambayo yaweze kuwa chachu kwa wachezaji ili kusudi waweze kupata performance nzuri.
Safari hii tulikuja na timu nyingi zaidi, tulikuja na timu 6. Kati ya hizo tume retain makombe mawili, lakini timu zingine mbili zimetolewa katika fainali.
Katika mashindano ya msimu huu, vijana watatu kutoka Tanzania na mmoja wa Uganda wamechaguliwa kwenda nchini Hispania kwa ajili ya kujiunga na timu za akademi za nchini humo kwa lengo la kuendeleza vipaji vyao vya soka.
Kuna vijana wamepata nafasi ya kuitwa kwenye timu za taifa, vile vile kuna wengine wameitwa kwenye clubs mbalimbali.
Vijana waliochaguliwa kwenda nchini Hispania ni Ashraf Malolo kutoka timu ya Under 20 ya Azam FC na Yuri Lems kutoka timu ya Under 17 Future Stars Academy.
Wengine ni Pio John Baris kutoka Under 13 ya Uganda pamoja na Sabir Manji kutoka timu ya Under 13 ya Future Stars Academy. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Na kamati ya Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar imepokea msaada wa vifaa mbalimbali ambavyo vitatumika katika mashindano hayo. Miongoni mwa vifaa hivyo ni pamoja na jezi, soksi, mipira pamoja na makombe kwa ajili ya washindi. Akizungumza baada ya kupokea msaada huo, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Fatma Hamadi amesema watahakikisha wanaisimamia mashindano hayo na yanafanyika kwenye kiwango kizuri cha kuvutia zaidi.
Mwakani tujiandae mapema, tusialike timu za Afrika Mashariki na ya Kati. Na mimi nataka nikuhakikishieni uwezo huo tunao. Tualikeni timu ya Kenya, Uganda, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda. Tusialike timu hizo moja moja, halafu tuzisimamie bei, na hakika uwezo tunao. Sasa hiyo itachangamsha zaidi, tunapata timu na uwezo tunao, sio Wazanzibari, wa kuyasimamia haya bila kuitia ni zahma ya serikali.
Mheshimiwa Raza kama mnavyomjua ni mzalendo na ni mwanamichezo, ameamua kuja kutupatia zawadi kwa kamati tatu, kwa maana kwamba kutakuwa na zawadi maalum za kamati ya Kombe la Mapinduzi Cup na kutakuwa na zawadi maalum kwa ajili ya watoto Mapinduzi Cup ambayo huwa inaandaliwa na shirika la utangazaji Zanzibar ZBC.
Kwa vile ambavyo umetusaidia, basi tuna imani kwamba tutavitendea haki na tutaendelea kutekeleza yale yote ambayo Dkt. Mwinyi anayapigia kelele kila siku.
Namni hayo kwenye Mshikemshike Viwanjani kwa leo. Ni kushukuru kwa kuwa nasi kuanzia awali mpaka wakati huu ambako tunakamilisha makala hii ya Mshikemshike Viwanjani kwa usiku huu. Kwa niaba ya timu nzima, asante na usiku mwema. Mimi ni Hashim Ibwe.